الله. حي على الصلاة.
حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الصلاة.
حول ولا قوة
حي على الفلاح.
حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح.
حول ولا قوة
الله أكبر، الله أكبر.
الله
لا إله إلا الله.
إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبابي في الله، أيها المؤمنون عباد الله، sijaikataa hii fimbo kwa kuwa nachukia sunna, la, kwa sababu sihitaji kuegemea. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni mwenye kupanda mimbari akiegemea bakora ila pale alipokuwa tayari hahitaji bakora. Sikaona labda napinga sunna ya kutumia bakora. Ibadallah, la shaka ya kwamba tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Muislamu atakiwa kujifunza ahkam zinazofungamana na saum ili afunge funga yake ala basiratin wa ala ilmin, akiwa na ilmu na basira, ahkam zinazofungamana na saum, ajue anaanza wakati gani na muda gani anaomaliza, mambo gani yanayoharibu saum, ni mambo gani ambayo hayaharibu saum, sunan na adabu za saum. Sisi ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ummatu marhuma, ni umma uliorehemiwa, na miongoni mwa sababu ya kurehemiwa kwa umma huu ni kwamba ni umma unaotanguliza elimu, ilmu katika ahkam ash-shar'iyya. Kwa hivyo Muislamu ajitahidi katika kujua ma hiya al-umur wa ma hiya al-ahkam al-mutaalliqatu bis-siyam min mufattiratin wa ghayriha wa adab. Ayuha al-mu'minuna ibadallah, Istaqbilu hadha ash-shahr al-mubarak biliqbali ala Allah azza wa jalla wa bit-ta'ati wal-ibada. Tupokee mwezi huu ambao tuko ndani yake na tuishi katika mwezi huu moyo mkunjufu na mahaba na kuupenda mwezi wa Ramadhani kwa kutekeleza ibada na kutekeleza taa za Allah subhanahu wa ta'ala, ambazo ndizo zawadi zitakazokutusaidia sisi ghadan biidhnillahi ta'ala inda Allah. ففي المستدرك للإمام الحاكم عن معقل بن يسار رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يقول ربكم تبارك وتعالى: يا ابن آدم تفرغ لعبادتي أملأ قلبك غنى وأملأ يداك رزقا. يا ابن آدم لا تباعد مني فأملأ قلبك فقرا وأملأ يديك شغلا. Allah tabaraka wa taala katika hadithi hii al-Quds atuita sisi binadamu, enyi binadamu, enyi wana wa Adam, ya ibn Adam, ya bani Adam, tafarragh liibadati, jishughulishe na kuniabudu mimi, kuwa na muda wa kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Amla'u qalbaka ghina, nitaujaza moyo wako utajiri. Hii ni ahadi ya Allah tabaraka wa taala. Lakini leo kwa masikitifu imekuwa ibada ni jambo la pili, second option, na kazi zetu za kidunia ndiyo first priority tunazozitanguliza. Umkuta Muislam mashghulun bidunya, mashghulun bijam'i almal, mashghulun biqawli kadha wa kadha, ameshughulika na dunia, ameshughulika na kukusanya mali. Muda wa ibada wake ni mchache kuliko muda wa kutafuta maisha. Lau tungelikuwa kinyume chake, sikiliza Mola wako asema nini: tafarragh liibadati amla'u qalbaka ghina, jishughulishe, jipe muda wa kuniabudu mimi, nitaujaza moyo wako utajiri. Utajiri bora ni utajiri wa kukinai. Hiya alqana'atu fahfadhha takun malika, hiya alqana'atu fahfadhha takun malika. انظر لمن ملك الدنيا بأجمعها لو لم تكن إلا راحة البدن. انظر لمن ملك الدنيا بأجمعها هل راح إلا القطن والكفن. قناعة، ليس الغنى عن كثرة العرض لكن الغنى غنى النفس كما قال صلى الله عليه وسلم. Kuwa ni mwenye kukinai utakuwa malik, hata ikiwa humiliki chochote ila nguo zako tu za mwilini. Lau lam takun laka illa rahat albadani. Angalia, unzur liman malaka ad-dunya, angalia muluku ad-dunya, angalia wafalme waliomiliki dunia bihadhafiriha, lakini siku anapoondoka katika maisha haya ya dunia aondoka nini? Ni pamba na sanda, magari yake, majumba yake, amwal taila alizozikusanya katika bunuk, rubbama jamaa min halalin wa haram, huenda amekusanya mali za halali au haram, haondoki na hata fils, hata sumni, hata shilingi haondoki nayo ndani ya kabri. Na lau ukamwona mtu amezikwa na mali zake, tunasema hadha safihi, yeye na wale waliomzika uwajinga. Khalas, rahat amwalu, taqasamu alawlad walahal, watu wamekusanya zile mali. Amla'u qalbaka ghina, Allah asema nitaujaza moyo wako utajiri. Tafarraq liibadati amla'u qalbaka ghina wa amla'u yadayka rizqa, na nitakujazia kwenye mikono yako riziki. Allah atakuruzuku. Na Allah subhanahu wa ta'ala huwa ar-Razzaq, min asma'ihi ar-Razzaq. Allah kwa majina yake, miongoni mwa majina yake ar-Razzaq, mwenye kuruzuku, wala riziki alizonazo hazimaliziki, haziishi. Subhanahu wa ta'ala. Ya ibn Adam la tubaid minni, ewe mwanadamu usiwe mbali nami.
Faamla'u qalbaka faqra wa amla'u yadayka shughla. Ukiwa utakuwa mbali na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah asema nitaujaza moyo wako ufukara na mikono yako nitayajaza shughuli, unakuwa huna muda wa kumdhukuru wala kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almu'minuna ibadallah, inna siyama Ramadan yu'addu ruknan asas min arkani alislam alkhamsa. Saumu Ramadan inahesabiwa ni katika nguzo, misingi, foundation za dini hii. Wasiyamu alhaqiqi, na saumu ya uhakika ni ile ambayo yablughu bihi alabdu ila manazili almuttaqin, mja anafika manzila, daraja ya wale wacha Mungu. Wa huwa siyam an sairi almufattirat والصيام بكل الجوارح، فليس الصيام عن الطعام والشراب فحسب، بل الصيام عن هذه الأشياء وغيرها. Sio saumu mujarrad wa mtu kwamba amefunga kuacha kula na kunywa, bal hata kujiepusha na kusikiliza au kuongea mambo ambayo ni haram. Kiwiliwili vako vifunge, macho yako yafunge, mikono yako ifunge, masikio na mdomo pia ziwe katika saumu, kama walivyokuwa salafu salih wakiwa ndani ya Ramadhan wakiitana, njoni tukae msikitini, nahfadhu siyamana, tuhifadhi saumu zetu. Fi sahihi wa ghairi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة أن يدع طعامه وشرابه. Sema Mtume alayhi salatu wa atamu taslim, yoyote ambaye hatoacha maneno ya uongo, qaula zur wal amala bihi, na kutenda uongo, ikiwemo shahadatu zur, mtu kushuhudia kitu ambacho hajakiona, mtu kusema jambo ambalo halijui, ikafika daraja watu wasimama mpaka makotini, mtu anatoa ushuhuda au anaunda na kutengeneza mafaili na makaratasi akitoa ushahidi wa jambo la uongo. Shahadatu zur min kabairi dhunub, wal amala bihi wal jahl, na kutumia uongo na kufanya mambo ya kijinga, kupiga makelele ovyo, hadha min aljahl, falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabah. Allah hana haja ewe mja kuacha chakula chako na kuacha kinywaji chako. Ibadallah, inna as-siyama al-haqiqi alladhi yablughu bihi al-'abdu manazil al-muttaqin ni sawm as-siyami 'an ar-rafath wal-jahl wal-fasad. فعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصيام جنة، فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يسخب، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم. أخرجه الإمام البخاري والإمام مسلم. Abu Huraira atusimulia kwa Mtume alayhi salatu wassalam asema, asiyamu junna, saumu ni kinga, saumu ni protection, kinga inakukinga wewe na maasi, na ikiwa unajiepusha na maasi basi utajikinga na moto wa jahannam. Hii ndiyo maana asiyamu junna, ay asiyamu wiqaya, saumu ni kinga ya kukinga wewe na maasi. Itakapofika siku ya funga ya mmoja wenu, fala yarfuth wala yaskhab, asiongee maneno machafu, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, wala yaskhab, wala kupiga makelele makelele bure. Fa in sabahu ahadun au qatalahu, lau kuna mtu amemtukana au amempiga amemwanzia ushari, falyaqul inni mru'un saimun. Hii ndiyo kauli ya Muislam, hii ndiyo kauli ya yule aliyefunga. Mimi nimefunga, ikiwa wewe hujafunga basi ni wewe. Inni mru'un saimun. Usijibizane na watu hala siyam, usiongee maneno machafu ndani ya saum, usisikilize nyimbo fi nahari Ramadhan, usifanye wala usisengenye wala namima. Ibtaid an hadhihi al-akhlaq adh-dhamima ya Abdullah. Qala Jabir ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhu: idha sumta falyasum sam'uk wa basaruk wa lisanuka 'anil kadhibi wal ma'athim, wada' adha al-khadim, وليكن عليك وقار وسكينة، Wa yawmu siyamika la taj'al yawma fitrika wa yawma siyamika sawa. Jabir ibn Abdullah al-Bajali radiyallahu ta'ala anhu arda sema, ukifunga, idha sumt falyasum sam'uk, masikio yako yafunge. Si wewe funga alafu wewe unasikiliza nyimbo, si wewe wafunga alafu unasengenya au umekaa katika vikao kuna sengenya watu, si wewe wafunga unasikiliza matusi, si wewe wafunga unasikiliza vitu vya haram. La, falyasum sam'uk walyasum basaruk, na macho yako la yanzur illa ila ma haramahu Allah, usitazame mambo aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walisanuka anil kadhib, ulimi wako ufunge, uzuie, usiwe ni wenye kudanganya wala kusema urongo au kusengenya au namima. Waliyakun walmaathimi wada' anka adha alkhadim, acha kumuudhi mtumishi. Mabosi wengi illa man rahimahullah hawana muamala tayyiba na watumishi wao, na wengine utawajua wakiwa wamefunga kazini, hakuna usalama hata siku za kawaida, Jumatatu, Alhamisi, utajuaje bosi kafunga? Kwa sababu ile siku huwa mkali. Sasa umelazimishwa, siuache kama saumu hiwezi. Ama siyami Ramadhani ni ya lazima hii. Kwa hivyo kuwa mkali utakapokuwa mkali lazima ufunge. Da anka adha alkhadim, mtumishi usimuudhi kwa sababu umefunga, bal mtumishi watakiwa umuweke vizuri, umwangalie vizuri, maneno mazuri, amiliana naye vizuri. Kile chakula unachokula wewe umlishe. Ikiwa una uwezo vile vile wa kumnunulia hata hadia, mpatie hadia, hadia za Idi, hadia za siyam, kama unavyomnunulia mkewe, unavyowanunulia watoto wako. Hata yule khadim huwa bashar walaka ajrun fi dhalik. Maskari milangoni, ongeeni nao kwa uzuri, futari zenu wapeni na wao, pengine wakasilimu, wengine ni makafiri. Ama wataka ngoja jihadi ya panga ndio wapige panga, silimu ama nitakuwa la, mfanyie dawa, muamala tayyiba. Uislamu umeingia Sharqi Afrika kwa njia gani? Muamala tayyiba. Na wingi wa hawa mnawaona wingi, wa aktharuhum jahala la yaarifuna min an-nasraniya shay, hawajui chochote kuhusu nasara. Bas khalas, inna wajadna abaana ala millatin wa inna ala atharihim muqtadun. Tuwafuata follows. Lau tukawa nao kwa uzuri, tukaongea nao vizuri, tukaamiliana nao vizuri, wallahi tallah wangeliingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afwaja, jamaat jamaat. Kalima rubama kalima ukalitamka kumtamkia yule khadim ikawa ni sababu ya kuingia katika dini. Huenda ikawa muamala tayyiba, muamala mzuri, wewe kishafika tarehe 5 wamlipa, ikawa ni athari. Wallah, na haya tushayaona, walhamdulillah, tushayaona. Kam wangapi walisilimu mujarrad kalima, mujarrad chupa ya maji uliyomkadimishia, mujarrad tende umempa, mujarrad kifuko cha unga wa sima uliompatia au unga ngano, dakhala fi dinillahi azza wa jalla, insharaha sadrah. Sema hii hakika ndiyo dini ya haki, dinu taawuni wal musamaha, dini ya kusaidiana, dini ya kusameheana, dinu amana, dini ya uaminifu, dinu lislam. Asema Jabir radhiyallahu ta'ala anhu, uwe na upole na utulivu na tabia njema siku ya kufunga kwako, la isiwe siku ya kufunga na siku hujafunga zote ziko sawa. Waqala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, laysa as-siyamu min at-ta'ami wash-sharab walakin min al-kadhibi wal-batili wal-laghwi. Si saum kwa mtu aliyefunga kuacha kula na kunywa, la budda ufunge, uache uongo, acha mambo ya kijinga jinga, mambo ya kipuuzi. Leo angalia vijana wa Kiislamu, inapofika Ramadhan ndiyo mwezi wa keram, inapofika Ramadhan ndiyo mwezi wa dumna, inapofika Ramadhan ndiyo mwezi wa karata, inapofika Ramadhan ndiyo mwezi wa boxing, inapofika Ramadhan ndiyo mwezi wa kuangalia almusalsalati wal aflam. Je, kwa mambo haya tunayoyafanya tutafika daraja ya wacha Mungu? Kwa mambo haya tunayofanya sisi, saumu zetu kweli zitakuwa zenye kutakabaliwa daraja ya juu inda Allah subhanahu wa ta'ala? La budda an naqtadiya bisalihin, la budda tuwaige wema waliotangulia min as-sahabati wat-tabi'in. Kaif kanu yasumun?
Huna shughuli, kaa shika mashaf, leta adhkar, sabbih Allah azza wa jalla. Bal hatta ahyana ukiwa na shughuli zako unaweza kuleta dhikri ukamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala alayhi salatu wassalam, la yazalu lisanuka ratban bi dhikrillah, ulimi wako usiwache kuwa na rutuba, maji maji, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke yuko jikoni yupika, aweza kuleta adhkar, na dhikri haihitaji tahara wala wudu au kuvaa mtandio. Maana jamii yetu tuna tabia, mtu akishasikia muadhini atafuta leso, letee leso, pengine hakuna leso, atafuta sufuria ikajuu au kibakuli. Nani aliyekwambia adhana lazima ufunike kichwa? Idha sami'tum almuadhdhina faqulu mithla ma yaqul, hakadha allamana sallallahu alaihi wasallam wa lam yastathni an-nisa. Mtume ametufundisha mkisikia adhana muregelee maneno ya muadhini, hakusema mjifunike, tafuteni mitandio. Kwa hivyo unaweza kuleta adhkar. Mwanamke yuwapika, tuwahimize wake zetu, dada zetu, banati zetu majumbani, apika, apakua, afua, tadhkuru Allah azza wa jalla. Na dhikri ina fawaida, wallahi lau tungelijua miongoni mwa fawaida za dhikri tusingeliacha adhkar. Miongoni mwa fawaida ya dhikri inaondoa uvivu, dhikri inaleta nguvu. Fatima binti Rasulillah na Ali ibn Abi Talib walimjia Mtume alayhi salatu wassalam, au Fatima alimwendea Mtume ambaye, inni uridu khadima ya Rasulullah, mimi nataka mtumishi, msaidizi wa kunisaidia, mikono yangu imekatika katika kwa kufanya kazi, kwa kushughulikia Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Madha qala laha an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kwani Mtume alishindwa kumpa mtumishi? Leo za kuta nyumba moja ina watumishi zaidi ya wanne, zaidi ya wanne watumishi wote hapa. Wa nini yote? Na mke yuko ndani pia vile vile. Ala adulluka ala shay'in khairun laka min khadima, yani sikuelekeze kitu ambacho ni bora kuliko mtumishi. Naam, huenda ukahitaji khadim, khadim arba khamsa. Kwa nini ufunga restaurant wewe? Ni hoteli hii. Mtume alayhi salatu wassalam amwambia sabbihillaha 33, ihmadillah 33, kabbirillah 34, wadhālika khairun laki min khadima. Mtume amfundisha Fatima binti ibnatuhu, binti yake tu, mboni ya macho yake kama wanavyosema, barafu ya moyo, ini la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatima minni, Fatima ni wangu mimi. Mtume akimpigia mifano wingi asema lau anna Fatimata binti Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha, namna alivyokuwa akimpenda radiyallahu ta'ala anha. Amwambia msabihi Mwenyezi Mungu mara 33 kabla hujalala. Nasema ihmadillah, alhamdulillah 33, wakabbirillah 34 mara 34. Hilo ni bora kwako wewe kuliko khadima. Fatima sema sijaacha kuanzia hiyo siku mpaka kufa kwangu, kabla sijalala naleta adhkari hizo na sijahitaji tena khadima. Allahu akbar. Angalia wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia fadhail za dhikri. Nyi wanaume mwajua kwamba dhikri inaleta nguvu za kiume. Haya si masala waliyataja maulama, si mujarrad tucheke, ni masala yapo. Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala ameelezea miongoni mwa fadhila ya dhikri, inampa nguvu mwanamume. Tusiache adhkar. Ukiacha kumdhukuru Allah, basi utajikuta moyo wako na ulimi wako unataja mambo mengine. Lisanuka la tadhkuru bihi auratu mri'in. Unaweza kuwa wewe huleti adhkari ukawa ulimi wako nkusengenya tu, kutaja watu, ghiba na mima. Udhkirillaha azza wa jalla wadhakirina Allah kathiran wadhakirat a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Ayuha almu'minuna ibadallah, qala Abu Dharr radiyallahu ta'ala anhu, idha sumta fatahfadh ma istata't. Asema ukifunga jihifadhi kwa kadri unavyoweza. Lidhalika kama tulivyotaja kwamba wema waliotangulia mtu alikuwa analazimiana na masjid, na wengine wanakaa majumbani kwao hatoki illa wakati sala. Amaliza sala arejea nyumbani, ashika mashaf. Ramadan shahru al-ibada wat-ta'a wa dhikrillah. Wa kana Taliq ibn Habib asema idha kana yawm sawmihi dakhala falam yakhruj illa as-salah. Talq ibn Habib ilikuwa siku ya funga, akifunga hatoki nyumbani Illa wakati wa sala, akisikia muadhini ndio sali, arejea nyumbani. Yuhafidh ala siyami. Ya saiman afat jawarihu alkhina abshir biridwanin min ad-dayani afun wa maghfiratun wa maskanu jannatin ta'wi biha min madkhali ar-rayyani. Ewe uliyefunga, uliohifadhi viungo vyako na mambo ya kipuzi, abshir kwa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afun wa maghfiratun wa maskanu jannatin yawi biha min madkhali ar-rayyan, yatakuingiza katika mlango wa Rayyan. Ayuha almu'minuna ibadallah, min al-a'mali as-salihah fi Ramadan, miongoni mwa amali njema ndani ya Ramadhan ambazo tunatakiwa tujitahidi kuzifanya, qiyamu Ramadhan, watu kusali qiyamu al-layl, salatu at-tarawih ma'a al-witri, لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Yoyote ambaye atakaisimama kisimamo cha Ramadhan imanan, ay imanan billah, akimwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wama a'addahu lilmuttaqin, na yale aliyowaandalia wacha Mungu, imanan wahtisaban, ay talaban lilajri, kutaka radhi na malipo za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anasamehewa dhambi zake zilizotangulia. Hatutaki kusamehewa. Kwa nini tupoteze fursa ya qiyamul layl? Na kwa nini tulalamike pengine imamu akirefusha qiyam? Hatuoni raha ya Qur'ani inaposoma. Wallahi, ikiwa huoni raha ya Qur'ani inaposoma, ittahim qalbak, tuhumu moyo wako. Ikiwa husikii raha, husikii ladha, tuhumu moyo wako, uangalie moyo wako, fa inna fi qalbika maradun, kama qala subhanahu wa ta'ala, thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma' wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah. Moyo ambao hauenjoy, haufurahi na kisomo cha qiyamul layl, qiyamul layl ikiwemo salatu tarawih. Na salatu tarawih ni raha. Summiya tarawih li'annahu yurihu alqalb. Ma ju'ila at-tarawih au ma ja'ala at-tarawih munkara illa al-majus wa shi'at as-sulbani. Hakuna aliyepinga sunna ya tarawih illa Shia. Sunna adhima sannaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tarawih raha, yurawih, inapumzisha, inafurahisha. Lakini leo tunakuta baadhi ya watu wanakimbilia majumbani mapema, anawahi, pengine amesali rakaa mbili au nne, yajri, wenda wapi? Hakuna kazi anafanya zaidi kukaa barazani au kae kwenye TV, au hiyo TV umeiangalia miaka mingapi, imekusaidia nini? Vikao hivyo unavyokaa wewe umenufaika nini ya abda Adam? Hujui kila siku umri wako wewe unapokwenda siku zako za dunia zamalizika. Tumia nafasi, fursa. Huenda hii ndio Ramadhani yako ya mwisho, usipate nafasi nyingine. Huenda wani wangapi tulikuwa nao Ramadhani iliyopita, wako wapi leo? Tukiswali na wao pamoja, aina hum al'an? Aina hum? Rahu. Fa'tabir, i'tabir ya Abdallah. Min al-a'mal as-salihah salatu at-tarawih, ni katika qiyam al-layli. Na al-qiyam ubara ya Abdallah yakunu hatta yansarifa al-imam, sali mpaka imamu asali amalize. Na ubora ikiwa imamu anasalisha witri, swali naye witri. Ikiwa imamu anasali na witri, swali naye witri. Na imamu akiswali witri tatu usivunje. Wengine huongeza moja wakavunja ili aswali witri usiku. La, usimkhalif imam, usimkhalif imam, maliza naye. Hata ikiwa utaamka usiku swali sala utakayotaka, rak'atayn rak'atayn, lakini al-afdal an tusalli ma'a al-imam hatta yusallima, ay hatta yansarif, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man qama ma'a imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyam layla. Yoyote ambaye atakayesali nyuma ya imam mpaka imamu amalize, atoe salamu swala zote, anaandikiwa ajri ya kisimamo cha usiku. Hebu angalia, wasali saa moja au pengine 45 minutes kwa wale wanaoswali nusu juzuu, mimi nawaita wavivu hao. Masahaba walikuwa wanasali mpaka mtu atamani atafuta hii bakora ashike. Sasa wao una nguvu.
Zako nusu juzuu ya nini? Piga juzuu nzima, hata mbili ungeweza pia. Maadama una umri, una kuwa, una uwezo, tumia nafasi. Wallahi kuna wakati utatamani kusimama rakaa hutoweza. Rakaa wahida utatamani. Kwa nini? Kwa nini tuzoezeshe watu na uvivu? Na tujitahidi maadama nguvu zipo. Ikiwa kuna wazee wawili watatu, basi wakae kwenye viti, ni sunna, hakuna ubaya. Hii ni sunna. Mtu unaweza kuswali ukikaa kwenye nini? Kwenye kiti, na utapata thawabu, tena thawabu zako full maadama wewe una udhri. Lakini lau wewe umechoka huko, ushapiga uji wako, ushapiga madafu, umeshiba, ukaamua kukaa kwenye kiti, ajiri zako ni nusu, half. Lakini yule aliye na udhri wa utu uzima, wa ugonjwa, akisali ala alkursi falahu ajrun kamil, ujira wake wote haupungui. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah ala ihsanihi, shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ta'dhiman li shanihi. Ayuha almu'minuna ibadallah, qiyamul layl ni da'bu salihin. Kisimamo cha usiku ni katika tabia ya wema waliotangulia, Ramadhan wa ghairi Ramadhan. Iwe ni Ramadhani, iwe ni malamtana, ilikuwa ndo maisha yao. Tena hasa cha kushangaza kwamba matajiri wa masahaba wingi wao ndio waliokuwa wakisifika na kisimamo kirefu. Je, matajiri yetu leo wako wapi na qiyamul layl? Matajiri yetu leo wako wapi na kufunga mchana, siyami za nafila, Jumatatu, Alhamisi, ayamul bid, illa man rahima rabbi. Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, imepokelewa riwaya ya kwamba alikuwa anahitimisha, kana yakhtimu alqur'ana fi rak'a, rakaa moja anahitimisha msahafu mzima, min surati al-Fatiha ila surati an-Nas. Na Uthman, mwamjua nani Uthman? Uthman ibn Affan alladhi sara bi'ra Ruma, alinunua kisima kilichokuwa milki ya Myahudi Madina, wakati Mtume anatoa ofa, man yashtari bi'ra Ruma wa lahu aljanna, nani atakayenunua kisima hicho na jaza yake ni pepo. Man alladhi sara? Uthman. Uthman ibn Affan alladhi a'adda jaysh al-usra ghazwat Tabuk, aliandaa, alitoa mali zake, farasi, ngamia, vyakula vilivyotumika katika jihadi hiyo, a'addahu Uthman radiyallahu ta'ala anhu. Man yujahizu jaysh al-usra wa lahu al-janna. Fakana Uthman radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Hawakutosheka na utajiri kutoka kwao tu, qawaman bil-layl yutiru bi rak'a. Uthman ibn Affan katika khilafa ya Umar, Madina kulitokea ukame, qahtun wa majaa, kukaja safari au msafara wa biashara, bidhaa, ngamia 100 ulibeba vyakula mbalimbali. Wakaja matajiri wa Madina wakaukimbilia msafara ule ili kutaka kununua bidhaa alizokuja nazo Uthman wawauzie kama wanavyofanya matajiri. Uthman ibn Affan kila tajiri anapotoa ofa yake anamwambia bi'tu akthar, ad-dirhamu bidirhamain bi'tu akthar, ad-dirhamu bi thalatha, ukiwa dirham moja kwa dirham mbili, asema ninanunua zaidi, dirham moja kwa tatu nimepata zaidi ya hilo, mpaka ikafika ad-dirhamu bi sab'a au thamania. Sasa hapo tena hakuna tena ofa nyingine, kwisha. Jamaa wakashangaa, ma fi almadinati tujarun ghayrana, Madina nzima hakuna matajiri kati yetu sisi, sisi ndio tujaru almadina almaarufi. Haya, huyo aliyekuuzia kwa zaidi yetu sisi ni nani? Aliyekupa ofa mzuri ni nani? Madhania nani huyo? Qala Allah, Allah a'tani alhasanatu bi'ashri amthaliha. Allah subhanahu wa ta'ala amenipa ofa ya kwamba jema hasana nitafanya, nikifanya zuri moja nalipa mara 10. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Ishhadu, asema shuhudieni ya ahla almadina, matajiri na maskini, hum safara wote ja'altuha lifuqara'i almadina.
Nimetoa sadaqa ya mafukara, sitaki ndururu. In ajriya illa ala rabbi, malipo yangu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma'a dhalik walikuwa ni wenye kusimama qiyamul layl. Ana khitimu Qur'ani bi rak'a wahida. Abdurrahman ibn Auf radiyallahu ta'ala an min al-mubashirin bil janna, alikuwa la yanamu illa bil witr wa ghairihim kudhur, hawachi qiyamul layl pamoja na mali walizokuwa nazo wakitoa fi sabilillah. Sikiliza Allah awasifu asema nini? Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ilikuwa mbavu zao zinakaa mbali na malazi. Tatajafa ay tatabaadu junubuhum, ay viwiliwili vao, anil madaji, na malazi. Wameamka usiku, yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena wakiwa na nini? Khauf. Je, nitakabaliwa? Si kwamba wewe umefanya kwamba mimi guarantee inakwambia yule peponi, hiyo peponi yako. Bwana mmoja alitoa clip asema, bwana mimi moto sina nafasi mimi, subhanallah, mimi ninajenga madarasa kadhaa, misikiti kadhaa, hiyo moto nitaingia wa? Umar radhiyallahu ta'ala anhu almulham walmubashshir biljanna asema, lau ningelikuwa watu wote wangeitwa waingie peponi ila mimi bado sijaitwa, ningelikuwa na wasiwasi. Huyu ni Umar ambaye alibashiriwa pepo radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Wa qala subhanahu wa ta'ala, akiwasifu alqaimina billayl, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, muda wao usiku wa kulala ni mchache. Wa bil ashari hum yastaghfirun, wakati wa sahar qabla al-fajr wakileta istighfar. Wa qala subhanahu walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. Katika sifa za ibadur rahman ni wale ambao usiku wanakesha wakisujudu na kurukuu na kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almu'minun, qala nabiyukum sallallahu alayhi wa sallam, afshu as-salama wa at'imu at-ta'ama wa silu al-arhama tadkhulu al-jannata bisalam. Peaneni salam, enezeni salam, lisheni vyakula. Ramadhani shahrul it'am, ni mwezi wa kulisha, sio unajaza mastoki ndani ya nyumba, jirani yako ana njaa, watu vijijini wana tabu, sehemu mbalimbali watu hawana vyakula vya kula, wewe waweka stock, wajaza vyakula. La, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, waoneeni huruma viumbe waliomo ardhini na Allah atawarehemu subhanahu wa ta'ala. Qala as-Sa'ib ibn Yazid rahimahullah, kana al-qari'u, sikizeni qiyam al-layl, yaqra'u bil mi'atayn au bil mi'ayn, yani al-mi'at min al-ayat. Alikuwa mwenye kuswalisha anasoma mia za aya, mamia ya aya, hatta kunna na'tamidu ala al-asi min tul al-qiyam, mpaka mtu inafika wakati aegemea bakora. Wewe ushaegemea bakora wewe? Kwa sababu ya tulu al-qiyam, namna watu walivyokuwa na sifa ya qiyam al-layli. Wama kanu yansarifuna illa inda al-fajr, na walikuwa hawatoki hawamalizi illa alfajiri inapoingia. Sasa leo basi watu waswali saa 3 mpaka saa 4 pia imekuwa kero kwa wengine. Tuswali nusu. Yani wewe wataka saa 3:30, 9:45 ushafika nyumbani. Wafanya nini nyumbani? Wafanya nini ya Abdullah? Huu ni mwezi wa kuvuna, huu mwezi wa amal. Jipinde kisawasawa na amal. La'alla Allah subhanahu wa ta'ala an yarhamak, huenda Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akurehemu. As'alu Allah al-azim bimannihi wa karamihi an yarhamana jami'a. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا الصيام، اللهم تقبل منا الصيام والقيام وسائر العبادات. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم كن لهم معينا، اللهم كن لهم معينا، اللهم كن لهم معينا ومؤيدا وناصرا يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك. اللهم دمر الأرض من تحت أقدامهم، اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر يا قوي يا متين. اللهم أغثنا، Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma ghaythan ya Rahman ya Rahim. Allahumma aghith albilad wal ibad, Allahumma aghith albilad wal ibad, Allahumma aghith albilad wal ibad برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وأقم الصلاة.